Ni UHONDO ndio tumeanza tarehe 21 leo, siku nzuri ya Alhamis, Dar es Salaam weather kama Arusha Arusha hivi, zile siku ambazo zina baridi baridi.
Mimi nilikaa Ufilipino, hali ya hewa ya namna hii ipo. Nilikaa pale.
Basi leo hali ya hewa nzuri kabisa, mawingu. Nafikiri kuna mahali mvua zinanyesha na kuna maeneo mengine kama haya yetu vimanyunyu kwa mbali, mvua ile mvua bado haijadondoka.
Ndio, ndio,
Hali nzuri kabisa hii kwa sisi ambao afya zetu joto likiwa limezidi tunataabika.
ndio na ziko vizuri. Kuna watu wana akili saizi wanatafuta dawa chungu tu, hali ya hewa inawazuru.
Hatari tupu. Karibu sana, tupo na Airtel ambao wanaendelea kukupatia pesa, kukupatia mkwanja katika ile promotion yao ya Mkwanjika. Unaendelea kuongeza salio katika simu yako na utatumia Airtel Money, utatumia ya Tosha, utatumia ile ya kununua dukani kwa Mangi ukakwangua. Zote hizo zinakupa nafasi ya wewe kuingia katika draw ambayo itakupa nafasi ya kuitwa kwenda kucheza kwenye kile kijumba cha mahela. Unaingia mle, unaweza kushinda hadi shilingi milioni 300. Washindi mbalimbali katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma washapatikana, washapata mkwanja katika promotion hii ya Mkwanjika kutoka mtandao ulio bora kabisa Tanzania wa Airtel. Ndio wanatuwezesha kusikiliza Starter. Alikuwa ni Diamond yule na Nana, na sasa hivi tunakwenda katika starter nyingine, lakini tuna mgeni leo kama zilivyo Alhamisi zote. Alhamisi mgeni tunayekuwa naye ni mwanamke wa shoka, yule mwanamke ambaye tunaona anafanya vitu kwa maisha yake binafsi, kwa jamii, vitu unique, vitu mbalimbali ambavyo vinampa nafasi ya yeye kupata chochote, mkono
Ndio, ndio. Na pengine ana makubwa kayafanya zaidi ya hayo mkono kwenda kinywani.
uende kinywani.
Zaidi ya mkono kwenda kinywani, ana makubwa mengine labda kayafanya katika jamii iliyomzunguka.
Yes. Tupo na dada anaitwa Esther Dalali. Karibu mgeni.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana, nimefurahi.
Eti hii itakuwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika radio bila shaka.
Yeah. Kabisa ni mara ya kwanza.
Basi eti Basi sisi tunampa nafasi mwanamke yoyote yule kuja kuongea na sisi, kuongea na jamii, kuongea na wanawake wenzie, kuongea na wasichana ili tuweze kupata kupeana mawazo, kupeana mikakati ili maisha yaweze kusonga.
Lakini it's so interesting. Yeah.
Na tupo na wewe leo. Utachagua mziki, tutasikiliza, utatupa mastori yako ya harakati zako za kimaisha.
Asante.
Sawa?
Sawa kabisa.
Jisikie comfortable kabisa.
Asante.
Swebe, umemwona mwanamke ashoka?
Namuona kapendeza.
Ndio.
Ana rangi yake ya kuzaliwa kaya ya kwangu, lakini yeye mwenzangu mweupe safi kabisa, tabasamu linavutia.
Ndio.
Esther Dalali. Hongera dada Esther.
Asante kaka Seba.
Umependeza, umependeza sana. Mi mpaka mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Asante.
Wacha we.
Kapendeza sana.
Naitwa Dina Marios kukupeleka mpaka 9 ya alasiri. Nipo na Swebe hapa Santana, rais wa wanaume, na dada Esther Dalali.
Tanzania nzima.
Tunaomba utuchagulie wimbo ambao utakuwa ni starter yetu nyingine ikiwa inawezeshwa na Airtel.
Wimbo wa Vanessa Mdee alichonifunza mama.
Okay.
Yeah.
Haya, na nitaomba tukiwa tunaongea mic yako unaisogelea vizuri kabisa ili wakusikie mashosti zako huko mtaani. Alichokufunza mama unayo?
Eh.
Ehe.
Hata mimi pia ninayo.
Sasa sijui mgeni wetu wimbo huu unamgusaje? Da Esther.
Kama maneno anavyosema, watu wataongea, watasema, lakini hawajui mamangu amenifunza nini. Hekima na busara ni kukaa kimya. Yes.
Na wewe ulifundishwa kabisa na mama?
Mama
Kabisa, nilifundishwa hekima na busara kwa binadamu ni kukaa kimya.
Mkoleni hiyo.
Basi.
Hiyo ilikuwa mkoleni hiyo.
Eh.
Du. Bana.
Da Esther mwenyeji wa wapi wewe?
Mimi ni Msukuma, japokuwa rangi yangu kama ya chungwa, ila ni Msukuma.
Kwani Wasukuma wenye rangi hiyo hawapo? Mbona wapo?
Wachache.
Kweli? Ndio maana wakiwa mweupe wanatoa ming'ombe mengi.
Kama 100 hivi.
We Usukumani ungetolewa ng'ombe wengi.
Sana.
Oh.
Ndio maana Wasukuma mtoto wa kike ni mali, sababu analeta utajiri nyumbani, wa kiume unatoa.
Eti
I say.
Kwa kweli. Sema sasa hiyo inakuwa kama sasa hivi tukishaingia mjini kaa inakuwa sio.
Sasa hivi haipo, lakini iko, unajua mila na desturi.
Haina nguvu sasa hivi, haina nguvu. Bado zipo.
Sawa. Tunakuja na jamvi la UHONDO tukiwa na kina Mama Kenge hapa hapa katika UHONDO kupitia 93.7 EFM.
Belle 9 anakuambia wanitamani, imetufikisha saa 6 na dakika 27 hivi, ambapo sisi tunaenda mpaka 9 ya alasiri. Hapa ni uhondo tu, uhondo mtupu, na tuko na mgeni wetu leo Esther Dalali, ndiyo jina lake hili linalompa niseme nini, linalompa kula Esther Dalali huyo ndio sasa tutaongea naye zaidi pale itakapofika muda wa mwanamke wa shoka.
Kula mjini hapa na heshima. Ndio.
Huyu ni muuzaji maarufu sana wa kuku wa kienyeji, ndio maana yupo hapa eh.
Eh? Kwio.
Kuku wa kwio. Kuku wa kienyeji yeye anawafuata Singida. Kila wiki lazima aende Singida kuleta kuku.
I see.
Anawauza hawa kwa watu mbalimbali ambao wanapenda kula kuku halisi wa kienyeji.
Ndio, ndio, ndio kama mimi.
Umeona? Kama wewe.
Ndio,
Unajua mjini hapa tunaishi maisha ya uongo uongo sana. Na wafanyabiashara wanatudanganya sana kwa sababu tumekaa mjini hata hatujui kutofautisha kuku wa kienyeji ni yupi na ambaye si wa kienyeji ni yupi.
Sana. Kuna kuku ambaye jogoo hata wiki.
Unaambiwa kuku wa kienyeji.
Kuku kweli wewe, kuku hata hajamkimbiza mwenzie, hajamkimbiza, hana mbio.
Unaambiwa wa kienyeji.
Kuku hana mbio.
Unajua wale kuku wa mayai wale wakizeeka wanakuwa kama wakubwa wakubwa wagumu hivi.
Ha.
Tunauziwa wale, tunaambiwa ni kuku wa kienyeji hapa mjini. Sasa kama umezaliwa mjini, umekulia mjini, hujawahi kumuona kuyo wa kienyeji, unakubali.
Kweli, lakini watu wengi sasa hivi hawajui kuyo. Jogoo linawika, jogoo linawika ujue.
Alafu kuna kuku wanaitwa chotara, ushasikia?
Chotara.
Kuku Mwarabu.
Kuku Mwarabu, kuna kuku Mwarabu.
Wapo eh.
Kuku chotara, yani amechanganya damu.
Hapo sasa, hapo kidogo mtaniacha kidogo kwa sababu mgeni eneo hilo kuku chotara tena.
Wapo.
Basi mnaweza mkatajia hata kuku wa Kihindi, kuku wa Kisomali hivi tunapoelekea huku sasa. Ehe.
Umeona yupo huyo kuku. Ni mkubwa naye kama wa kienyeji.
Aha.
Tunauziwa, tunaambiwa ni kuku wa kienyeji. Lakini sasa ukitaka kuku wa kienyeji kweli kweli aliyofungiwa safari, ametolewa huko alipokimbizwa huko vijijini.
Na ukimfungulia kwenye banda naye anakukimbia tena. Jasho likutoke.
Bibi huyu ndio huwa anawafuata, ndio biashara yake mjini hapa, kuku wa kienyeji halisi.
Basi huyu bibi atakuwa na mbio naye, maana mkamate mkamate huyo, mzinga huko zinga. Si ndio eh?
Basi atatuelezea vizuri huwa anafanyaje, anasafirije, anawachukuaje wale kuku, anawaletaje, anawaandaa vipi?
Sana.
Maana anawaandaa kabisa, wananyonyolewa nini, ndo anakuletea wewe akiwa fresh.
Kwa hiyo akisha nani anachinja kabisa na kuletea wewe fresh kwa ajili ya kupika.
Hapa analeta kuku, hapa ndo wanaandaliwa, alafu anakuletea tayari ameshatolewa manyoya. Yani kama unataka na miguu yake na firigisi zake utaletewa na utumbo wake, lakini wewe unavyomtaka.
Kwani yule kuku naye ana ufundi wa firigisi kila kitu nini fresh? Yule kuku wa kienyeji naye utundu wa firigisi yake nini fresh?
Kuku wa kienyeji ana firigisi, wewe firigisi ya kuku wa kienyeji hatari. Wewe hujai kula?
Mimi nakulaga hizo hizo tu ndo kuku wale wale hawana wazazi wale.
Shauri yako. Wewe utakuwa unakula kuku hawana wazazi, alafu unaletewa kuku alozeeka, unaambiwa kienyeji unakubali.
Ndio. Da.
Shauri yako. Ngoja twende jamvi la UHONDO. Jamvi pale wanaongelea, wanakuambia usimdharau usiomjua. Nafikiri kuna mambo yamewakuta au wameyaona katika mazingira yao kwa Uswazi.
Mwanamke wa shoka.
Anaitwa Chris wa Malia akiwa amemshirikisha Madi, wimbo unaitwa Pepea. Umetufikisha saa 6 na dakika 47 tukiwa tupo kwenye UHONDO hivi sasa na tupo kuelekea 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana hapa. Nipo na DJ Timba hivi sasa, vile vile tupo na mgeni wetu ambaye tunakuja sasa kuongea katika mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka ndio tupo naye leo. Kama zilivyo Alhamisi zingine, tunakuwa na mama mdada yule ambaye amejitambua, ametazama huku na kule, akaona nafasi mbalimbali ambazo zinaweza kumfanya yeye kujiongezea kipato ama kukuza pato lake. Lakini vile vile unajua, unapojishughulisha hata akili inakuwa inapanuka, unakutana na vitu vingi, unakutana na watu wengi, unakuwa na experience kubwa ya mambo mbalimbali kuhusu maisha.
Sana. Sana.
Lakini kila mtu anajishughulisha kwa namna tofauti alivyoona inamfaa.
Inamfaa.
Yes. Na hapa tuko na dada, mashallah, mwenyewe amependeza.
Dada Esther Dalali.
Alafu mimi napenda nguo nyekundu, napenda rangi nyekundu kwa pochi, kwa kiatu, kwa gauni, kwa sketi, kwa raba, yani vyovyote.
Ndio. Kwani wewe Simba? Shabiki na maanisha sio ule polo.
Simba, Simba, Simba nini?
Shabiki yani wa ile timu. Si rangi yao hiyo
Timu ya
Simba si redi.
rangi.
Rangi nyekundu haihusiani na Simba sweme.
Kumbe inahusika na nini?
Ungeniuliza, mbona hujaniuliza wewe ni Manchester?
Basi anyway. Haya wewe Valentine Day.
Au kwa sababu wewe Simba.
Au Arsenal.
Au wewe Simba.
Eh?
Unatafuta shabiki mwenzio.
Jamani. Ehe, mwanamke wa shoka.
Wewe Simba.
Mwanamke wa shoka. Tuendelee na mwanamke wa shoka. Mimi
Niache. Sio kwamba mimi napenda rangi nyekundu.
Unapenda sana eh?
Sio Simba wala Yanga wala Manchester United.
Alafu kama tunashabihiana kwenye hiyo rangi.
Sio hata nguo yangu nilovaa leo ina wekundu wekundu kidogo.
Na wekundu.
Ndio.
Sema mimi niko msibani.
Wewe upo?
Msibani.
Nguo ulovaa leo eh? Unaomboleza. Alafu najua unachoombolezea.
Nini?
Ni ulinionyesha asubuhi.
Nini?
Nimeona bukubuku zimejipanga kwenye wallet 1000 moja tatu.
Alitete. Mungu wangu we. Alitete kweli.
Niko na 5,000 hapa, ngoja nikuongezee hiyo wallet angalau ione.
Kwani leo bwana fanya bwana.
Chukua.
Tafanyaje?
Eka wallet ipate hata 8,000 leo.
Bwana Akia Mungu walai.
Daesta.
Ndio.
Karibu sana.
Nimesikia unasema unapenda nguo nyekundu.
Ndio.
I say, hii nguo nyekundu nimeitoa kwa dada moja anaitwa Sweet Laura.
Dina umenizalilisha leo, umenizalilisha. Dina umenizalilisha mbele za watu.
Wewe tunaongea wewe.
Ndio mimi najua, lakini ile kitendo ulofanya umenizalilisha. Jamani nimepewa 5,000.
Hebu tuache tunaongea na Daesta.
Tuendelee dada Esther, tuendelee jamani.
Wewe uone hata nimekusaidia utapata hata lunch leo.
Kweli, yani hali mbaya. Yani sijui we.
Eti nimekudhalilisha, rudisha basi.
Hapana, siwezi kurudisha hela, mtu anarudisha hela. Umeona wapi wewe?
Ehe mami, ehe.
Namwambia dada Dina, nguo hii nyekundu nzuri inayong'aa nimenunua kwa dada moja anaitwa Sweet Laura.
Ndio.
Sweet Laura.
Ana magauni unamjua eh?
Namjua? Namjua eh.
Of course kuna siku nilishafika pale.
Nishaenda.
Ana magauni mazuri
Uliniona? Hapo tulikuwa bado hatujajuana eh.
Ya, hatujajuana hivyo, lakini mara nyingi sana nimekuona kwa ile duka la pili, kwa Neema.
Okay.
I love you, you are hardworking as well.
Eti eh.
That's why tuko compatible.
Eti.
Esther.
Asante.
Alafu ni mvumilivu Dina.
Hata wewe unaonekana mvumilivu, hata wewe unaonekana mvumilivu wewe.
Dina mvumilivu kwa kweli.
Kwa sababu hiyo hard work sijui nini hiyo ndio nilipogundua na wewe mvumilivu.
Nitamfikia Dina kweli na uvumilivu wake? Dina uvumilivu wake ni wa kiwango.
Hapana, unaweza kumfikia.
Hebu niache kidogo nisifiwe. Mbona unapenda kuingilia?
Mimi mwenyewe na pressure.
Dina kwa kweli nilimuinspire sana.
Tuendelee.
Nilikuwa na follow sana Instagram.
Ndio.
Step by step, lakini Mungu amtupi mja wake. Mvumilivu hula mbivu, mchumia juani hulia kimvulini.
Eti eh. Kweli, nashukuru.
Ndio.
Yeah.
Inategemea kama una taaluma sana. Kila siku unaweza ukawa unachumia juani tu. Vitu vingine vinatakiwa uchumie juani afu ukalie kivulini.
Alafu hauli kivulini.
Wewe unaweza ukawa unachumia juani afu ukalia hapo hapo juani.
Uendi kivulini hata kidogo.
Unafaa mchezo na kivuli.
Okay, Esther ni nani?
Niambie.
Tuambie, Esther ni nani?
Dina, mimi profession yangu ni nurse, ni registered nurse mkunga, nilisoma Muhimbili. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo nikaajiriwa na hospitali ya serikali ya Mwananyamala. Nikafanya kazi Mwananyamala ndani ya wodi ya wazazi, nikazalisha sana.
We. We.
Nikatoka hapo nikapelekwa wilayani pale Magomeni. Nikatoka hapo nikasema serikalini ngoja niingie sekta binafsi. Nikaingia sekta binafsi hospitali fulani ilikuwa kule Masaki inaitwa, miaka hiyo ilikuwa inaitwa Trauma. Baadaye ikaja ikabadilishwa ikawa Ami.
Naijua. Ndio.
Nikaa kwenye kitengo kinaitwa Well Woman Clinic cha wamama wajawazito tu, yani antenatal, delivery na postnatal.
Okay. Mwanamke wa shoka wewe, eh?
Kazi hiyo.
Nikafanya pale kazi, nikahama tena.
Kazi hiyo.
Nikaingia kwenye international organization ya Wamarekani USAID ambao inaitwa Jhpiego.
Ehe.
Hapa tena nilikuwa na mradi wa miaka 5.
Wa kitu gani iko?
Mambo ya maternal and child health. Kuzuia vifo vya wamama wajawazito na vichanga.
Na watoto, ehe.
Na watoto wao.
Ehe.
Ehe.
Kazi hii nilifanya pale, ulikuwa ni mradi wa miaka 5, lakini tulikuwa sana based mikoani.
Okay.
Kwa hiyo nimesafiri sana mikoa ya Tanzania.
Ehe.
Kwa sababu tulikuwa tunaenda kuhudumia wananchi wa mikoani. Tulikuwa tunaenda kutoa elimu kwa manesi na madaktari.
Elimu.
Nilikuwa tunafundisha na wafundisha jinsi ya kutoa huduma nzuri kwa mama na Mtoto. Mama mjamzito akiwa na mimba sio ugonjwa.
Ndio.
Mama hatakiwi kufa, mtoto hatakiwi kufa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna updates zinatoka kila mara. Kwa hiyo kama NGO Jhpiego ilipata fursa ya kusaidia Wizara ya Afya kutoa updates kwa manesi na madaktari ili kuzuia vifo vya mama wajawazito na vichanga. Kwa hiyo nilifanya sana kazi mikoa yote karibia Tanzania, tulizunguka kwenye vituo vidogo vidogo vya afya na mahospitali makubwa. Kwa bahati nzuri tuliachieve na tulipunguza vifo vya wamama wengi sana.
Okay.
Ehe. Na mradi huo uliisha mwaka 2014.
Okay.
Sababu hizi project waga zina miaka, Zina muda wake.
Zina muda wake. Alafu zina expire.
Yani ilikuwa ni project ya miaka 5.
Okay.
Kwa hiyo tumefanya project ya miaka 5 ikaisha. Ilivyoisha lazima uangalie ustaarabu mwingine huku na kule ujiongeze.
Huku na kule.
Basi tukalipwa mafao yetu inaitwa gratuity. Tukapokea ma NSSF. Na basi nikasema sasa nifanyaje? Nikasema ngoja nijaribu biashara.
Ndio.
Kwa kweli hata mimi wazazi wangu walikuwa wafanya biashara. Babangu alikuwa ni daktari na mamangu ni daktari.
Yes.
Lakini babangu mimi aliajiriwa na serikali, akaacha kazi mwaka 1985, akaingia kwenye ujasiriamali.
Okay. Kwa hiyo
kuanzisha kliniki yake.
Ile kuwa nurse ulikuwa unapita kule kule kwa wazee.
Ni kule kule.
Lazima upite hiyo corridor hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi babangu bwana, nitoa historia kidogo. Akapangiwa sehemu inaitwa Maswa.
Sawa.
Alikuwa ananiambia akisema kule kulikuwa ni kugumu sana. Wakakataa kumpeleka sehemu nyingine, akasema hapa ngoja niache.
Ndio.
Sema ilikuwa ni shida miaka hiyo kuacha kazi.
Miaka ya 80.
Na ni mtu wa serikali, watu wanamfuata.
85.
Alikuwa ni classmate wa kina Dr. Hamudu ni marehemu. Kina Profesa Mseru sasa hivi ni mkurugenzi wa MOI.
Okay.
Yeah. Basi akaacha kazi, kuacha kazi akaanza na kliniki chake, hospitali yake ndogo tu kichumba, yani anasema anachoma sindano. By then mimi nilikuwa mdogo kama na miaka 3 hivi. Basi kuacha kazi kuendelea, akasema babangu ameoa Manyara kule Katesh.
Ndio.
Enzi zile ndio Manyara anatoa nani ngano. Basi kwa mamangu.
Huko kwa mamako sasa.
Basi kulikuwa kuna rafiki yake anafanya kazi breweries, akamwambia dokta, tunahitaji wana breweries wanahitaji ngano zile za kutengenezea bia, Basi babangu akapiga mahesabu huku na huku, alikuwa ameshajenga nyumba, ndio nyumba yake ya kwanza tunaishi.
Kinywaji chetu kile.
Akajitosa dokta watu. Akasema ni do or die. Akachukua mkopo. Alivyochukua mkopo,
Yani alithubutu wakati huo miaka hiyo.
alithubutu miaka hiyo, akachukua mkopo akanunua trekta. Kununua trekta, dokta mzima akaingia Katesh na tingo wake.
Shambani.
Ya analima ile, utarudishaje hela ya mkopo bila kupigika?
Ndio.
Kwa sababu nyumba itauzwa, watoto wataadhirika. Wakanunua trekta. Kuingia trekta, akaingia mzigoni, analima usiku na mchana.
Kwa hiyo kile chumba tena akakiacha huko.
Mimi na mimi mamangu ni daktari.
Kwa mama akawa anaendelea.
Alikuwa daktari. Kwa hiyo mama akawa anaendeleza huko. Mdogo mdogo analipa benki hivyo hivyo hivyo. Bwana wanasemaje, mtafutaji achoke, akichoka amepata.
Ndio.
Mungu akamsaidia miaka hiyo akamaliza zake mkopo.
Biashara ilikuwa nzuri.
Biashara ikaendelea, akajenga dispensary yake. Watoto akawa anasomesha.
Kina nyinyi hao.
Tukaendelea hivyo hivyo, mara akajenga hospitali tena. Kwa hiyo huko ndiko alikotokea. Anasema alikuwa analala kwenye mbuga, analima mwenyewe na ngano, na ni msomi enzi hizo, daktari si mchezo miaka hiyo.
Ngano. Uache udaktari uingie kwenye kilimo.
Maana miaka hiyo bwana, chuo cha udaktari kilikuwa kimoja tu. Watu wanao graduate Muhimbili ni kama 20 miaka hiyo. Basi kwa hiyo sasa nimetoa historia yangu, narudi.
Umeturudisha nyuma sasa kwa mzee ulipotoa ujasiri.
Kwa hiyo narudi sasa kwangu. Kwa hiyo mimi mradi ukaisha. Mradi unaisha mjini utafanyaje? Umetoka kwenye ma NGO huko kupata mahela pene. So unajua of course huwezi kulipwa mshahara sana na serikali. Nikapiga akili na cousin sister yangu anaitwa Sweet Laura. Nikamwambia Sweet Laura, by then mamangu alikuwa hai.
Sasa hivi mama marehemu.
Wote, baba marehemu, mama marehemu.
Na baba na mama. Pole sana.
Asante. Basi bahati nzuri Laura akaniambia China kuna vifaa, nilikuwa nikamwambia sasa nataka niuze Vifaa vidogo vidogo vya mahospitali vinauzwa medical accessories.
Mm. Mm.
Nikapambana, nikafuatilia kibali na nini, nikasema ngoja niende China. Laura kaambia mimi nitakuchukua lakini hiyo biashara siijui.
Mm.
Huko China utapata watu watafanya nini? Watakusaidia.
Watakusaidia.
Kwa nikaingia na mtaji wangu nikaenda China, trip ya kwanza nikaleta nikauza
Ulianza na mtaji wa kiasi gani? Unaweza usitupe namba exactly but tusogeze kidogo tupate picha.
kama dola 5,000 hivi.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa wakati huo. Hizo ni kama milioni milioni.
Ilikuwa milioni 10, sijui milioni 9.
10 hiyo, 10 na chenga chenga nyeusi.
By that time ilikuwa kama milioni 9 hivi.
Mhm.
So nitaka nianze na kitu kidogo.
Mm.
Sije nikaingiza hela nyingi.
Ikawa shida.
Basi nikaanza ikalipa taratibu vizuri. Kaenda sasa round ya kwanza.
Vifaa vya hospitali hivyo.
Vidogo vidogo, sio yale makubwa. Nilikuwa naleta ma thermometers, BP mashine, ile mikasi ya kukatia, kuna vichupa fulani vya maabara vidogo vidogo, hivi vya kupimia hewa.
Mm. Okay. Mm-mm. Eh,
Nikaleta vilikuwa vinatoka na supply mikoani kwa sababu kazi yangu ya Jhpiego nilidili sana na mikoani.
kwa ulikuwa unajua.
Kwa hiyo nikawa kwenye system. Kwa hiyo watu wenye vidispensary kule niliwajua.
Mm.
Na ni kitu ambacho nilikuwa na plan kukifanya.
Okay.
Zile boxi za kutupia syringe, ile mifuko sijui miekundu ya njano kutupia uchafu hospitali.
Mm-mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu kama hivyo. Basi nimeenda trip ya kwanza, nikaenda trip ya pili, nikaenda trip ya tatu. Oh my God. Ikaja crisis ya dola.
We. Ndo hii juzi hapo ilipofika mpaka 2000.
Dola ehe. Chief, dola ilipanda, nilipata kizungumkuti. Wateja unawaambiaje?
Haya, tutarejea. Story ndo kwanza imeanza.
Picha limeanza picha.
Kaa nasi mpaka 9 ya alasiri hapa EFM.
Mwanamke wa shoka.
Muda wa maakuli, muda wa kula, muda wa menu, muda wa tumbo kupata moto moto.
Eke muda wa kulinda kufa.
Hatari tupu. Sasa muda huu unaletwa kwako na Pepsi Dare for More. Ukiwa unapata chakula chako, unajua wengi mchana huu, hasa watu wa shughuli shughuli wale. Mchana huu chakula rahisi sana huwa ni chips mayai na mishikaki, labda firigisi zinawekwa pale ama kuku.
Ndio. Mshakiki kidogo.
Wengine wali maharage kama umekula kwa mama ntilie, wali maharage unaweza kuwa na nyama, mboga za majani, au ukute mama ntilie leo Alhamisi amefurahi
Wali nyama. Ndio. Kapika kande hivi.
au pilau au ndizi nyama.
Sawa sawa.
Hivyo ndio vyakula vya kwa mama lishe hivyo.
Makande anapikwaga ujue kwa mamalishe.
Ugali pia, ugali samaki wa kukaanga kanga, wale vibua ndio huwa wanapikwa sana kwa mama lishe.
Sema ugali nao.
Au dagaa na bamia bamia matembele hivi na pilipili mbuzi pembeni. Ukishushia na Pepsi basi mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Sana.
Wakati huo huo bajaji bodaboda. Haya, bajaji bodaboda, mashine zile madaladala, basi zile unatumia BP oil, mambo yanakuwa mazuri kabisa katika engine yako.
Madaladala, gari za watu binafsi. Ni kwa ubora wa injini na mitambo yote.
Tunakuwa tunaenda mtaani na Lea anakuwa mtaani kukutana na yule alomwalika nyumbani kwake. Wanapika au kama kumeshapikwa basi wanakula, wanaongelea chakula kilichopikwa siku hiyo, budget inayotumika, familia kwa ujumla huwa wanakula nini katika familia hiyo, na stori nyingine ambazo ziko hapo nyumbani, mtaani, vyovyote vile.
Wanakula, ndio. Ndio. Aha.
Lakini kubwa zaidi anakuwa amebeba kikapu chenye uhondo.
Sana kabisa.
Mchele kilo 5 5 zinatoka sana majumbani. Si unajua familia za Kitanzania na ubwabwa bwana.
Asa mchele si ndo chakula.
Mchele ndondo usiku, familia nyingi.
Unajua kuna chakula na riziki.
Familia nyingi usiku mchele ndondo na au mchele njegere ama mchele samaki.
Usiutaje mchele njegere wewe, usiutaje mchele njegere wewe.
Njegere za nazi.
Imekolea nazi ile.
Afu ukute ni zile njegere za sasa hivi, zile za Morogoro zile. Maana hatari wewe, hatari.
Zenyewe zile zenye rojo zile. Halo.
Hatari, ubwabwa unanukia vizuri wali njegere.
Mpishi katulia, mpishi katulia. Unajua kuna mpishi mwingine waluwalu ujue. Mara anaweka hichi anatoka kidogo chumvi inakaa nyingi kwenye chakula, basi chakula kinaonekana kizuri kwa sura, ukikitia mdomoni kinapoteza ladha.
Nazi imekata. Hatari, hatari. Afu ziwe zimewekwa karoti karoti fulani hivi zile njegere.
Hatari.
We, ni msosi kitao. Kutia na njaa tu.
Hatari.
Ah.
So sikitana pale tunapokuwa na mwanamke, tena mwanamke wa shoka, tunaamini huwa anapika, na kama si kupika basi anakula yeye mwenyewe.
Sana. Mwanamke kupika eh?
Mwanamke mapishi Esther.
Na nimefundwa kupika na nikafundishwa
Unakaa kabisa, unatulia kabisa tu.
kabisa, napika kabisa kila kitu, na ule ugali wa Kisukuma mgumu ule na usonga
Ule unasonga watu wangapi? Maana ule unatakiwa unasonga watu
maudaga.
Ugali wa Kisukuma ukoje?
wangapi?
Hebu tuelezee.
Ugali wa Kisukuma ni ugali wa Kisukuma, Wasukuma wanapenda ugali unaitwa udaga.
Shughuli.
Ni unachukua muhogo, kwa muhogo kidogo ule miogo unailoweka, alafu baada hapo unachukua unaitwanga.
Aha.
Kule kijijini tunatwanga ama unaisaga kwenye kinu kikubwa.
Kwenye kinu kikubwa.
Basi ndo ugali wenyewe. Unasaga afu anaita na tumfulu, tusamaki fulani tuwe tudogo kama tudagaa tule.
Ngoma inakuwa ngoma ngumu. Ndio vinaitwaje?
Chukuchuku ile.
Tumfuru.
Tumfulu
Tumfuru inapikwa chukuchuku.
na kamlenda pembeni ama kamboga kanaitwa kansansa.
Wale wa Usukumani leo.
Nsansa hiyo. Wasukuma jamani, Wasukuma mna vitu vingi nyinyi.
Vitamu vitamu tu.
Kansansa, umeshawahi kusikia sio kansansa?
Sansa naisikia sansa hiyo hata Wanyamwezi wanakula hiyo.
Sasa ni mboga ikoje?
Sansa hiyo Wanyamwezi wanaigonga na karanga hiyo, hatari hiyo.
Wanyamwezi kansansa. Unaweka na basi.
Mimi naijua hiyo.
Mbona mi sijui.
Unafikiri mimi bado sipo huko? Tumekuacha kidogo.
Mmeniacha bwana.
Sansa ni mboga nzuri sana, majani fulani ya kunde yanachukuliwa na kaushwa.
Yanakaushwa yale.
Sasa ya kunde na ni majani ya kunde yanakaushwa.
Kwa ni majani ya kunde yanakaushwa.
Kikaushwa yanakuwa kama meusi hivi. Afu ndo nayapika sasa. We uweke na karanga hapo na ugali wako wa udaga.
Na tunini tukuchukuchu?
Na tumfuru.
Tumfuru chukuchuku.
Tumfuru.
Havijawekwa mafuta, ni vinyanyanyanya, vitunguu na ndimu.
Chukuchuku.
Jamani.
Kwa mchezo
Haya ndio mambo huwa unapika hayo.
Una
Hivyo tunapika na mengineo, ubwabwa.
Unapenda kula nini wewe binafsi?
Kwa kweli mimi napenda ugali, ndio maana mnene hivi kama nyumba.
Kitu cha ugali tena.
Ugali nsansa na tumfuru.
Mambo ya kuleta swaga za kistazulu eti chips kuku nini, wewe una hizo.
Balaa. Ila ugali mtamu jamani.
Ama upate na sisi, mimi kwetu ni msukumo wa Singapore.
Aha.
Kwa Singapore, Sengerema.
Hapa katikati hapa karibu na
Mnaweka na nini pale vingine?
Na kasato.
Yaani usifikirie kasato ukajua kadogodogo, ni
Kasato. Alafu lisato.
Lisato.
kamsemo tu wako kasato, ni sato huyo.
Alafu analiwa naye kuchukuchu.
Kasato tunakapika yani
Chukuchuku.
Hiyo hiyo kuchukuchu bwana, hiyo hiyo hujakosea.
chukuchuku fulani ile sato. Unaweka kila kitu mule, unaitwanga.
Hebu tumtafute Lea.
Sato naye ukimpata wa maana yule.
Mimi mnanipa njaa bwana.
Santo wale Victoria kule.
Hatari wewe.
Sasa kule kwetu Sengerema ndo ziwa liko hapa sasa.
Afu vitu asili asili vitamu wewe.
Sana, sikwambie mtu bwana.
Na hivi ninavyokwenda kesho kutwa mimi.
Hatari. Lazima unenepe.
Usisahau kula nsansa.
Sasa tena za nyumbani hizo.
Basi tumtafute Lea.
Kumbe na wewe Mnyamwezi mwenzangu ama?
Jamani, unauliza maliwato tena?
Wewe Marekani Mnyamwezi.
Mimi Mnyamwenga.
Basi hapo bichwa linakuwa bichwa. Hebu niacheni kidogo.
Kanga.
Haya, tupo na UHONDO kama utakavyo tunavyoendelea na mazungumzo na mwanamke wetu wa shoka leo. Ukiwa unataka kuuliza kitu chochote tuambie, hasa katika mazingira ambayo atakuwa anayaongelea. Utatuandikia kupitia 0712 46 11 82, 0712 46 11 82. Tupo katika kanga hivi sasa. Kanga hizi bwana zimetupatia wanawake wa shoka 50 ambao wanauza kanga zetu hizi za UHONDO mtaani na wanafanya vizuri kwa kweli, wanajituma, wanawafikia wateja, na wapo wanawake ambao wanajituma zaidi, wamesharudi hivi, kuna ambaye amesharudi zaidi ya mara 5.
Kuna watu wamesharudi zaidi ya mara 3, wengine zaidi ya mara 4, na kuna wengine walichukua wao kama wao, lakini alivyoona biashara imemnogea, yani alichukua kwa kununua binafsi, akahitaji awe wakala sasa moja kwa moja. Kwa hiyo tayari wanaonekana kiasi gani wanawake wameweza kupata nafasi katika dili hii ya kanga, na kubwa zaidi na tu zile hakiba wanaziweka na wanajua kitu gani wanakifanya.
Wanatunza.
Yes.
Kuna mmoja niliona amekuja hapa amechukua mzigo kama wa 400,000 hivi.
Amechukua mzigo wa 400,000 na ndio kubwa zaidi Dina, unajua unaponunua hizi kanga za UHONDO, mbali na kwamba unampelekea zawadi mama, lakini pia unamwezesha mwanamke ambaye ameamua kujitolea asiwe mama wa nyumbani, awe anajishughulisha.
Afanye harakati zake.
Maana shilingi 3,500 kwa siku kama ndio unauza kanga, ujue ni pesa nyingi sana.
Yes.
Mno.
Sana.
Kila siku ukiwa unauza doti moja ya kanga afu unaweka hiyo 3,500 kila siku.
Sana, kidogo kidogo hujaza kibaba.
Ni hela nyingi. Kweli kabisa, ndani ya miezi mitatu unakuwa uko sehemu fulani.
Hamna muujiza Dina.
Ni kujituma tu.
Kweli. Basi mradi huu tunawawezesha wanawake, wadada kuweza kuingiza kipato chao, kwa sababu tunawapa hizi kanga, hawanunui kwa pesa yoyote, ni uaminifu tu.
Malikauli.
Malikauli. Kwa hiyo anapouza ile doti ya kanga anachukua shilingi 3,500.
Malikauli.
Safi.
Umeona? Ile 3,500 kadri anavyouza mzigo mkubwa ndio
Ndio anapata hela nyingi.
Na yeye ndo anapata zaidi.
inavyozidi kukua, inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Kwa hiyo ni spidi yake tu yeye mwenyewe.
Biashara ndogo ndogo nyingi inabidi uuze big quantity. Hata mimi kuku, ukiuza kuku wengi
Okay.
Hela inakuwa, Umeona?
faida kubwa.
Haya, tupo kwenye kanga. Bi Sofia. Lete habari.
Habari nzuri tu Stella. Ni Esther Dalali.
Esther, Esther. Niambie mpenzi, Esther Dalali.
Mambo.
Ushapewa jina la Stella.
Poa
Nimekusikia nikasema kumbe umepitia mbali ndugu yangu, umeanzia huko kwenye unesi, ukunga hadi ukafikia kwenye
sana.
Kazalisha sana.
masuala ya
Bado hata wewe kikitokea chochote hapa nitakusaidia.
eti.
Yaani kazalisha huyu wengi.
We nini?
Kuhusu sasa ndo namkumbusha kwenye swala la ukunga hapo kwenye kuzalisha.
Naongea na Esther. Kwani kakwambia kasahau? Tutakuja kuzungumza mawili matatu yanahusiana na kanga. Naamini wewe ni mwanamama utakuwa unazifahamu kanga
Hapo sawa.
Sana ya.
vizuri tu. Haya. Kanga. Kanga. Karibu basi katika Kanga, na kama kawaida basi anapokuwa mgeni hapa studio tunakuwa tunazungumza naye mawili matatu yanahusiana na kanga, hususan akiwa mwanamke, basi tunaamini atakuwa anazivaa kanga kwa namna moja ama nyingine, na kama ni mwanaume basi bila shaka atakuwa aliwahi kumpelekea mama ama ye mwenyewe anaitumia wakati akienda bafuni na mambo mengine. Tuje kwako sasa Bi Esther, mimi nataka nijue sasa kwako wewe ulikotokea huko kwanza, hususan nataka niingie kwenye swala zima la ukunga.
Karibu.
Mulikuwa mkizitumia sana kanga wakati ule?
Niambie. Sana wamama wajawazito wengi wakija wodini tunawashauri waje na zile kanga ambazo zimetumika zile.
Hazitakiwi mpya.
Zile kongwe zile.
Mpya. Zile kongwe zinakuwa zimelainika kidogo kumfunikia mtoto, unajua.
Ziwe zime ina maana mpya zinakuwa zina
Mpya si mpya, kwa hiyo inakuwa kavu sana na mtoto mdogo anakuwa na ngozi laini.
kama inakavu. Okay. Kwa kawaida mnawashauri wa mama waje na doti ngapi za kanga hospitali?
Doti kama 4 zinatosha.
Na ukimwangalia usoni kuona huyu mkorofi mkorofi unaambia lete 10.
Doti 4. Tulia Sobe, tuzungumzie kanga tafadhali.
Huwezi kumpiga mgonjwa, ni kosa la jinai. Unakuwa chini tu.
Inakuwa doti ngapi za kanga ambazo zinahitajika ambazo hizi mama mjamzito anatakiwa aje nazo hospitali?
Doti 4 mpaka 6.
Doti 4 mpaka 6.
Zile zilizochakaa zile.
Na zinatumikaje sasa? Nataka kujua doti 4 hii inatumika wakati huu, hii inatumika wakati huu.
Ni mtoto akishazaliwa anafutwa na zile nguo za hospitali zimeandaliwa kabisa, vitambaa ambavyo ni sterile, ambavyo havina vijidudu vyovyote.
Aha. Aha. Aha.
Akishafutwa pale, lazima mtoto akaviwe, si ndio?
Mhm.
Afunikwe.
Afunikwe
Mhm.
Sasa katika kufunikwa, tunawashauri wa mama wajawazito hata kabla ya hapo wakiwa wanaenda kliniki wajiandae kwa vipi, wawe na kanga, na kanga ambazo zilizotumika ndio nzuri
Mhm. Mhm.
kuliko mpya.
kuliko mpya.
Okay.
Kwa nini mpya si nzuri na iliyotumika ni nzuri?
Mpya ni kavu sana, zilikuwa zimeshatumika, yani zinakuwa laini, sijui umenielewa?
Okay.
Aha, okay. Haya. Kuna niliwahi kusikia kwamba kuna baadhi ya kanga huwa haruhusiwi kurudi nazo, zinatupwa. Ni kweli?
Kwa kweli sio kweli, ni hiari ya mgonjwa, kwa sababu sasa anakuwa anatoka na damu nyingi sana, zinakuwa chafu. Kwa hiyo nampa mwingine anafua,
Aha.
Mwingine anataka itupwe.
umenielewa? Mwingine yani ni mgonjwa atakavyo, yani sio mgonjwa, ni mteja. Wamama wajawazito hatuitwi wagonjwa, tunaitwa ni wateja.
Okay. Kwa ni yeye mwenyewe.
Maana kujifungua sio ugonjwa.
Sio ugonjwa.
Inakuwa biashara ile.
Okay, sawa. Nilikuwa tu ni
Sio biashara.
Si mteja.
ugonjwa bwana.
Ni client kwa Kiingereza, sasa nitamhitaji kwa Kiswahili.
Ah, ni kweli. Sawa.
Ni mtu ambaye unamhudumia. Kwa hiyo pale yuko kupata huduma.
Exactly. Pata huduma.
Sawa. Nilitaka kujua, unajua sasa hivi tunakokwenda watu wamejisahau kanga, lakini kwenye swala la ukunga unatumikaje?
Kweli.
Na mama mjamzito mnashauri akiwa anatembea pia na duti zake za kanga.
Kabisa, yani kwanza katika mama mjamzito akienda kliniki ile anashauriwa kabisa ajiandae.
Aha.
Ajiandae kivipi? Inaitwa Individual birth preparedness.
Aha.
Au anatembea na kanga yake.
Okay.
Chochote kinaweza kikamkumba barabarani, aweze kujistiri.
Aha. Okay.
Ukitembea hivi hivi chochote kikakukumba, nani utajistirije? Mpaka jirani yako ana kanga. Kwa kwenye kamkoba kako unaweka kadoti moja kakanga ama tuwili unatukunja, lolote likitokea unajistiri mwenyewe.
Sofia, unakanga wewe leo?
Haya. Kwenye boti.
Ndio utajua sasa kama imekuja na boti kutoka Zanzibar.
Jamani, tutakuwa tumesikia mawili matatu yanahusiana na kanga, lakini hususan mimi nilikwenda moja kwa moja kwenye wamama wajawazito.
Kwenye uzazi.
Sasa turudi kwenye majina ya kanga. Hebu niambie sasa majina ambayo unayakumbuka ya kanga, mazuri mazuri, yale ya zamani, ya sasa.
Karibu.
Nataka nijue majina ya kanga sasa.
Majina nayokumbuka ni kama mama nipe radhi kuishi na watu kazi.
Swadakta, naikumbuka hiyo kanga ilikuwa nyeupe.
Naikumbuka ehe. Jina lingine mtaka cha uvunguni sharti
Ainue kitanda.
Ainame.
ainame.
Ehe.
Ehe.
Ndio.
Twende.
Nani nyingine akufae kwa dhiki ndio rafiki wa
Wa
We.
kweli. Hapa mjini kuna marafiki uking'aa tu uko nao.
kweli.
Na wenyewe wanang'aa na wewe.
Usipong'aa tena basi.
Kweli.
Ah, usipong'ara baba Jeni bye bye.
Kweli.
Utabaki mwenyewe.
Kweli.
Nyingine.
Kweli.
Nyingine mbuzi kala mkeka wa Mbeya, wapambe mtakalia nini?
Hiyo nimeipenda mie tena. Mbuzi kala mkeka ndugu yangu.
Wapambe
Wapambe
Wapambe mtakalia
mtakalia nini?
mtakalia nini?
nini?
Aise. Kanga ni nyingi sana na kanga zinakuwa na majina mengi.
Kwa kweli.
Basi kupitia 0712461182 hebu tuhondomolee jina hilo hapo. Mbuzi kala mkeka, wapambe mtakalia nini? Nikusindikize na wimbo gani bibie?
Nataka wimbo wa Khadija Kopa fulani vile nimeusahau.
Oh.
Basi wowote.
Basi mimi nitakupigia wowote wa Khadija Kopa.
Wa siku nyingi siku nyingi.
Wa siku nyingi siku nyingi. Kwa mama ana nyimbo nyingi sasa za siku nyingi. Ngoja nikupigie ngwinji.
Haya.
Maana nao huwa siku nyingi kidogo.
Ni ngwinji, hivi ni ngwinji gwiji.
Hivi ni gwiji ngwinji.
Tajua huko huko.
Itajulikana baadaye.
Kama ni gwiji.
Kanga. Kanga. Kanga.
Mbeleko.
Kweli Mungu ataninyima utajiri bwana.
Hiyo ninamchukua hiyo eh? Namchukua namuweka wa. Basi sawa. Shishi baby ama Shilole akikwambia namchukua namuweka wa. Ametufikisha 7:46. UHONDO hewani.
Anamchukua nani sasa?
Hata wewe hivi.
Mie tena hapo ananiweka wa. Wa.
Ndo utajua.
Ah, bwana wewe.
Wewe unataka kuwekwa wapi?
Eh?
Unataka kuwekwa wapi wewe?
Maeneo ambayo yeye anajua hapo nikikaa hapo nitakaa kabisa, nitakuwa nimehamia. Hasa kama wewe mfano unajua maeneo gani?
Mimi?
Ambayo mimi nikikaa hapo nitatulia kabisa. Piga deki napiga, lakini nimetulia hapo maeneo, nimekaa kabisa eneo ambalo unajua ni
Wewe ninavyokujua jua unapenda sana UHONDO.
Kwenye UHONDO. Sasa UHONDO sasa uko mwanzo, kati na mwisho.
Yule hodari.
Kwenye UHONDO.
Utaenda Igunga mwenyewe.
Ah, bwana. Shishi baby. Haya tutafanyaje, ndio hivyo hivyo.
Hivi Shishi naye ni Msukuma, Mnyamwezi au nini?
Ni
Mnyamwezi yule, Mnyamwezi wa pale Igunga.
Igunga ni Tabora eh?
Mnyamwezi wa Tabora yule.
Mnyamwezi Marekani. Safi kabisa.
Kutoka tu pale Shelui unasogea mbele kidogo, huyu Wanyamwezi.
Wale wa Marekani wanaitwaje? Wanyamwezi.
Wanyamwezi.
Na ukiwa unatoka hapa ukienda Tabora unaenda Unyamwezini.
Ule Unyamwezini eh?
Yeah.
Yeah.
Sawa, tupo mpaka 9 ni UHONDO na tunaingia kwenye mbeleko hivi sasa tukiwa na mgeni wetu Esther Dalali. Huyu ni maarufu sana hapa mjini kwa uuzaji wa kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji hawa yeye anaenda kuwatoa Singida, anawaleta jijini hapa. Kama unataka kuku wa kienyeji halisi, kuku wa kienyeji kweli, yule kokoliko jogoo yule,
Kuku kakimbizwa.
au mtetea yule.
Kuku ana baba na mama yake. Sio kuku tu, alimradi kuku tu.
Kuku ana baba.
Kuku ana wazazi bwana, huyu kuku wa vipi?
Yeye huyu hauzi kuku wasio na wazazi.
Ndio maana watu wanakuwa wanafyatuka fyatuka tu sasa hivi hawaeleweki. Yaani hawaeleweki nao kama hawana wazazi. Haki ya Mungu, kuku wao wanakula. Afadhali bila kulaga wa kienyeji.
Wa kienyeji hao.
Anajidai na mfupa wake bwana huyo.
Sasa Sweba, kuku anayekuwa kwa wiki 4 tu jamani.
Mimi
Ndani ya wiki 4 kuku ana kilo 1.5.
Kuku kashakuwa.
Kweli jamani?
Takuwaje?
Hii sio afya jamani.
Hebu tuongee vizuri haya kwenye mbeleko.
hao siwapendi kabisa. Hata hapa ofisini wakijaga mimi silagi ujua wale.
Sili mimi. Kweli. Sili.
Nyamwezi bwana.
Sili kabisa.
Anakufunga kamba alafu umemshtukia.
Sipendi mimi, si kwa nini.
Majina naitwa Sara Joseph Shayo.
Unajua kuimba? Habari za shule?
Nzuri.
Upendi maziwa?
Sipendi maziwa. Uji sipendi. Na Cerelac sipendi.
Unapenda nini?
Napenda kunyonya tu.
Mbeleko.
Haya, mbeleko hiyo. Tukiwa na Esther Dalali, mwanamke wa shoka, ambaye leo anatuelezea harakati zake katika kazi ambayo anaifanya, tuseme biashara ambayo ni ufugaji wa uuzaji wa kuku wa kienyeji.
Mimi sifugi.
Ufugi. Lakini uliturudisha nyuma kutuambia kwamba wewe ni mkunga, ni nurse, ulisomea na ulivyofanya kazi yako ya unesi mpaka ulipofika mahali ambapo ukaamua kuingia kwenye Biashara ya.
biashara.
Sasa tunaingia kwenye hii mbeleko. Tena mbeleko huku kuna husiana na kazi yako, unajua Ile ambayo umeisomea.
Karibu kabisa.
Maana umesema ulikuwa ukizalisha wamama na umedili nao na vichanga. Lakini naamini katika kazi yako hii kuna vitu ambavyo unaweza ukatuambia katika mbeleko. Wewe ni mama, umebahatika kupata mtoto?
Hapana, bado.
Hujapata. Umeolewa?
Ah, single lady. I am single and mingle.
Bado unatafuta.
Exactly.
Mbona muda kama unakupita jamani, umekuwa single kama mimi.
I'm searching. Sweba tupia.
Single, yani tumekutana wote single single.
Apply.
Hata angalia sasa tutafanyaje? Unafikiri jimbo kama hilo tena linakuwa lina mgombea tena?
Umeambia uapply. Sera zako tu.
Tafanyaje tena? Tafanyaje tena?
Sera zako. Okay, kwa sababu huna mtoto, hujabahatika kuolewa. Kuna ushauri ambao unaweza ukatoa kwa wanawake, kina mama ambao wana watoto, labda kupitia uzoefu wako na ujuzi wako?
Kwa ushauri ambao naweza nikautoa kwa watoto kwa sababu kutokana na biashara yangu labda na chipping kuna biashara yangu.
Yes.
Unajua siku hizi wamama wengi sana, sijui ni hali ya maisha ama nini, wanawapa watoto wao vyakula ambavyo kwa mfano hizi kuku, hawa kuku wa kizungu. Kweli kuku wa kienyeji ni bei ghali, sikatai, kuanzia 10,000 na huko. Na kuku wa kizungu ni 5,000 6,000, lakini jamani, cheap is expensive eh?
Bei nafuu sana.
Hautaona leo, lakini huko baadaye itakuja kukuathiri. Huyo mtoto ana miezi 6 Dina, unampa kuku aliyekuwa kwa wiki 4, eh?
Umemtilia visupu kwenye chakula chake.
Umemtilia supu kweli? Kama watoto wa kike tangu miezi 6 anakula. Yeye mtoto anafikisha miaka 8 amevunja ungo. Kwa sababu muda wote anakula hormones zile. Wale makuku wa kizungu mabroiler wanapewa nini? Si hormones ili wakue haraka haraka.
Hormones ili wakue.
Kwa hiyo hivi vyakula kwa watoto wadogo vinaathiri sana. Kwa hiyo mimi na wasiki na mama wafanye kuwapa watoto wao kuku halisi wa kienyeji kiafya zaidi.
Okay. Mimi binafsi mwanangu hali kuku wa kisasa.
Safi kabisa.
Yaani toka alivyoanza kujifunza kula, kwanza alikuwa kila nilikuwa nikimpa zaidi samaki.
miaka 8 mtoto anavunja ungo. Ndio.
Kwa sababu samaki wana vitu vingi sana ambavyo omega 3 Bongo na akili ya mtoto, Vitamins nyingi, mafuta yake hayo ni salama kabisa kwa mtoto.
Wana omega 3 Ambayo inasaidia kutengeneza na ubongo wa mtoto. Akili, Kabisa.
Ndio maana hata huwa wananyweshwa mafuta ya samaki.
Watoto.
Kwa hiyo nilikuwa nikimpa sana samaki kwenye vyakula vyake, aidha kinachemshwa kile kichwa kile, ile supu yake ndio unakuja kuichanganya kuitengenezea labda mtori wa ndizi au wa viazi. Hiyo nilikuwa nikifanya sana hapo chenyewe chakula kimesheheni makaroti karoti, mboga za majani. Yaani hata kama ni ndizi lazima nije kuweka mwishoni labda mchicha.
Lakini na supu ya kuku wa kienyeji.
Kama ni supu ya kienyeji basi kuku wa kienyeji.
Taja vitu adimu sana.
Umeona ni very expensive kama alivyosema, kwa sababu kuku wa kienyeji hapa mjini kuwapata kienyeji kabisa. Kuku mdogo ni 10,000 kama alivyosema, 12,000 mpaka 15,000 mpaka 20,000, inategemea na ukubwa. Kwa hiyo ni ghali.
Na huko kwetu sisi Uswahilini ukimwona mtu ana kuku wa kienyeji anapita naye mtaani, mwangalie mara mbili, mfuatilie kama hajaingia kilingeni sijui.
Kilingeni ni wapi?
Kaagizwa na fundi wake. Mlete kuku mweusi, yani ndo anajikakamua, mlete kuku mwekundu, lete jogoo la Sasa yeye mwenyewe akipiga ile kwa mwezi mara mbili, unafikiri kapiga?
Mwekundu, lakini sio kama anapelekwa kula huyo. Ila unajua nafikiri ni maisha tunayoishi leo. Unajua zamani mimi nimeishi kwa bibi bibi babu. Kila jumba ulokuwa unaenda kuna kuku, watu wanafuga kuku wa kienyeji.
Walikuwepo wale.
Umeona? Nafikiri maisha yetu tulivyo tunavyoishi ni ngumu kuweka hata kabanda kidogo kafuga kuku.
Maana unaikuta mijitu mingine imeafisa huko, lakini sasa wao wanakula mikuku ya kizungu, mganga anakula kuku wa kienyeji.
Bado wanakula kuku wa kizungu.
Picha lilaza. Sasa mganga anawapiga bao.
Mganga anajijua.
Mganga anawapiga sana hawa watu.
Umeona? Ya, mimi niliona hiyo kwamba kuku wa kisasa hapana. Bora tuhangaike nao sisi hapa ambao tayari tushaharibikiwa.
Da, mimi na miaka sasa hivi na mwaka 10 sili mimi.
Kuku wa kisasa.
Sili. Unaweza kunilisha mimi.
Kwa unatushauri kuku wa kienyeji ndio mpango mzima kwa mtoto mdogo.
Sawa, kuku wa kienyeji kwa kweli ndio mpango mzima kwa mtoto, hata kwa watu wazima.
Kwa mtoto.
Yaani kuku wa kienyeji ni mpango mzima kwa watoto
Na kwa watu
Na kwa watu wazima.
na kwa kienyeji.
wazima.
Sasa Esther, umesema kwamba mtoto wa kike akiwa analishwa hivi akifika umri wa miaka 8 anavunja ungo.
Yaani sijasemea ni lazima.
Upande wa kiumeni je, inakuwaje?
Ametoa mfano.
Natoa mfano.
Ndio kwa mfano kama hivyo. Sasa kwa mfano ndio huo. Na huku upande wa kiumeni shughuli anakuwa hana tena.
Anakuwa nayo lakini siwezi nikaongelea hilo jambo.
Nale nale. Nale nale tena.
Sema tu kuku wa kizungu ana athari kubwa kwa sababu anapewa mahormones.
Hatari kweli kweli hii mikuku hii.
Na mimi mwanangu anavyopenda paja tena.
Anataka paja tu yeye. Yeye kama mzee Yusuf anataka paja mie.
Kuku unampa paja lake la si unajua kuku wa kienyeji anajipaja likubwa, basi anaweza kahangaika nalo siku nzima.
Kinitoshi. Kibastola kile zamani tulikuwa tunaita bastola ile. Paja la kuku.
Sawa jamani, kama usawa unaruhusu, basi jitahidi mwanao atumie zaidi kuku wa kienyeji. Kama ni supu umeipika ukamtengenezea mtori, kama ni mtoto mdogo, wale ambao ndo wanaanza kula vyakula vya kulikiza wanaita, labda kuanzia miezi 6, vyakula vya nyongeza hivyo, kuanzia miezi 6 na kuendelea.
Ndio.
Inawezekana. We bado tupo. Bado tupo bibie. Sawa. Alafu Eliudi Samuel unasema kuwa wewe shangazi yako yuko Chunya, yani watoto wake wanapokuja likizo hapa mjini anapiga simu kabisa, jamani watoto wangu wasipewe kuku wa kisasa au mnakula mjini, wale kuku wa kienyeji tu. Cha ajabu na watoto wamezoea kiasi kwamba hata wao wenyewe ukimpa kuku lazima kuulize huyu ni kuku gani. Kama wa kisasa ndio hivyo awali.
Au kukuchoma huyu. Wanauliza kuku gani? Kukuchoma huyo.
Sima Jason unasema ni kweli kuku wa kizungu wanatumia dawa karibu kila siku, haifai kwa watoto ambao wanaendelea kukua kuwapa hao kuku. Umesikia wewe Swebe?
Nimesikia, yani hapa nakumbuka watu wanaowatishaga watu kwa chips kuku. Mpe chips kuku kidari nini fresh. We nini bwana, hawa watu hawafai hawa. Kwa afya ya binadamu.
Sio.
Au ndo tunakula ili tulinde kufa?
Tunalinda kufa tu. Oi!
Hapo sawa.
DJ Timba nipatie chombo hapo alafu tutakuja na nipe uhondo, na hiyo ilikuwa ni mbeleko.
Mbeleko.
Uhondo!
Funguka.
Tulikuwa katika mapumziko fulani hivi ya uhondo kutoka mtaani, kutoka kitaa, wadada wakaka walikuwa wakitaka kusikia uhondo wa ngoma fulani fulani. Hapa nimesikia nipe dili ya Mangwea, nimesikia amerudi ya Malaika Band, nimesikia Distance ya JD na nikasikia original ya Fally Ipupa.
Na Christian Bella huyo. Original ndio Fally huyo.
Sasa tumerejea na kama unavyojua tena tulipoanza, kama tulianza pamoja, tulianza na mwanamke wa shoka. Mwanamke wa shoka, kila Alhamisi sisi tunakupa nafasi mwanamke yoyote, mdada yoyote ambaye unajishughulisha
Yeah.
na biashara, kazi mbalimbali, chochote ambacho unajua kinakufanya wewe ufanye kazi na ujiingizie chochote kama kipato, uweze kusimamia ustawi wako mwenyewe, wa familia na jamii kwa ujumla. Sisi tunakupa nafasi, unakuja studio, tunaongea, lakini pia tuna kawaida ya wewe ambaye uko mtaani, basi Swebe anakufuata huko huko mtaani, anaongea na wewe, unamwelezea harakati zako, changamoto zako na lolote ambalo unaweza kumweleza mwanamke ambaye anakusikiliza hapa katika Uhondo. Na leo tupo live na Esther Dalali. Bibie, unasikia baridi?
Yes. Da, humu ndani nakwambia kama mochwari.
Kawaida wenyewe ndio ushapazoea.
Baridi.
Baridi, alafu na hali ya hewa ya leo inazidisha.
The weather is very friendly. Hali ya hewa ya kirafiki sana.
Kabisa, Swebe anaipenda hiyo, yani hapa anasubiria saa 9 nke arudi nyumbani kulala.
Sana.
Mwenyewe.
Naulisha mpira kwa kipa tena. Sasa Ah, ndo hivyo, labda wafikirie fikirie. Kwanza mara nyingi waga nakaa mwenyewe.
Japo alisema single lakini hakosi wa kumpa company.
Mara nyingi, mara chache wa kampani, mara nyingi. Dina kaa unaeka guu hapo.
Alafu Swebe ana mwanya wa pembeni kama wangu Swebe.
Naona kama unaweka guu. Kumbe tuna mechi, umeona? Ndio. Mimi jamani nina raha mimi. Nini? Alafu naona kama unaweka guu kidogo hivi.
Neka?
Unalikandamizia guu hivi yani nidondoke yani.
Wapi? Aka.
Unaweka kizuizi yani.
We dondoka mwenyewe tu.
Haya, utafanyaje?
Jidondoshe. Mami, tuendelee na mazungumzo yetu.
Ehe, karibu.
Hapa tunaendelea kujua harakati zako. Ulikuwa nesi, umefanya unesi Muhimbili, umesoma Muhimbili, ukaenda Mwananyamala,
Ehe. No, Mwananyamala, nikaenda Mwananyamala, nikaenda Magomeni,
Magomeni ya
Magomeni.
Swebe kweli uko juu. Nikatoka hapo nikaenda Trauma pale Ami.
Ehe.
Nikatoka hapo nikaenda hiyo International Organization USAID na donated USAID inaitwa Jhpiego.
Ehe.
Aigo.
Mradi ulipofungwa sasa ukatafuta pa kwenda.
Ehe. Mradi ukafika, nikatafuta pa kwenda, nikaanza biashara kwenda China.
Ehe.
Mara kuuza vifaa vidogo vidogo vya hospitali, dola ikapanda.
Mwaka jana hiyo sasa.
Ehe. Dola kupanda, chakachua chakachua chakachua. Nikasema nataka nifanye biashara ambayo ni basic ya hapa hapa.
Ya hapa hapa.
Yaani biashara basic kivipi? Yaani biashara ambayo yani lazima binadamu hahitaji.
Sawa.
Nikafikiria chakula. Chakula nifanye nini? Nikasema nifanye mazao. Ah, nikapiga nikafanya research nikasema hapana.
Hayo ni mawazo ambayo mtu yoyote anataka kuanza biashara huwa anayo.
Ehe.
Unafanya tafiti.
Baadaye kwa kweli katika kupata kuku wa kienyeji, mi silagi mabroiler. Yaani tangu huko kwetu mi sijazaliwa Dar es Salaam.
Msukuma tena,
Dar es Salaam
Ndio, ndio.
usukumane.
nimekuja tu ukubwani.
Mji wa wenyewe.
Una wenyewe huu.
Nikasema nifanye biashara gani? Napataga sana shida kupata kuku wa kienyeji na ndio naopenda.
Kienyeji. Na ndio unaopenda wewe.
Na kwa sababu mimi ni mtu wa afya, nikasema ngoja nianze na kuku wa kienyeji. Kwanza ni wana afya zaidi, ni wazuri na ni wasilia. Hata kwa afya kwa yani Watanzania wenzangu, wanawake wenzangu, watoto, vijana, itawasaidia. Basi nikachakachua mbili tatu,
Na watu wa wapi?
na watoa wapi? Singida. Na rafiki yangu nilikuwa nafanya naye kazi Jhpiego, anaitwa Jasmini. Yeye ni mtu wa Singida, ametokea Kihondo huko Mtinko.
Ehe.
Nikamwambia bwana, mimi nataka kufanya biashara ya kuku wa kienyeji. Sasa wewe ni mtu wa huko na mama yako yuko huko, nitafanyaje? Nikamwambia mdogo wangu hamna shida, tumesoma wote naye Muhimbili, baadaye tukaingia wote Jhpiego. Basi akaniambia mimi nakupeleka kwa mama yangu huko Singida huko kijijini, kuna kuku wengi sana kwetu. Basi nikaamua nikasema okay fine, ngoja niende. Nikapambana, nikapanda zangu basi Shabibu, keche keche mpaka Singida.
Singida. Ukadondoka panaitwaje hapo?
Kadondoka Singida mjini, kafika Singida mjini nitakiwa upande vidaladala, vihais vikupeleke kijijini.
Vikupeleke.
Kunaitwa Kihonda. Nafika mpaka Kihonda nikatua, mama kanipokea, nikalala, nikapumzika.
Mama yake Jasmini wewe.
Mama Jasmine akaniambia mwanangu hamna shida, kuku anapatika vijijini huko.
Hapo ulipofika
Bado safari inaendelea hapo.
Bado safari inaendelea chief.
bado.
Nikalala. Kule mna usafiri wote ni bodaboda. Hapa mjini unaogopa panda bodaboda kutolewa kuingia Moi pale.
Ndiyo, magari mengi.
Miguu, Nikapanda zangu bodaboda nkwaje mpaka huko kijijini. Kweli nikakuta kuku. Nikanunua viku vyangu, usafiri sasa. Si nienda kikicho, yani unajua biashara kwanza siku ya kwanza ise.
Wakutoa huko.
Unaenda kujifunza, unakuwa unaenda darasani kwanza.
Nikafika usafiri sasa ni malori. Ni vijijini kweli kweli. Natoaje kuku kule? Kuwapeleka mjini.
Mjini.
Nikachakachua siku ya kwanza nikawapandisha kwenye ice. Kwa nyuma nikabinjua viti nikawaweka. Ninunua kuku 100 tu nikaanza nao. Da! Tumefika tu pale mjini, Dina. Walipakiwa vibaya. Kuku 10 wakawa wamekufa.
We.
Nikasema hii kweli ni changamoto.
Ehe.
Basi nikachukua kufika pale ndio tena wapande kwenye lori. Mimi nikajua unapandisha zako kwenye lori unakuja da.
We.
Sasa nani atakaa nao kwenye lori umpe tingo? Si ndio akifika?
Kule nyuma eh.
Yani mimi nilikuwa najua unapakiza zako kuku kwenye lori, ukishapakiza wewe unakuja da. Yani kama unapakiza mzigo.
Unapakiza mzigo watakufuata, watakukuta da.
Mimi napanda basi narudi. Chief.
Kumbe unatakiwa usafiri nao mwenyewe kwenye lori.
Kwenye lori lako.
Sijai kupanda malori tangu nizaliwe.
Kutoka
Aha.
Nikasema sasa akili ikanijia, nikasema nikimkabidhi huu mzigo wangu akipotea nao namjuaje? Hii lori nimekutana nao tu hapa barabarani.
Itakuwaje?
Mako unatoa kule kijijini, unafika main road. Main road hapo ndo unasimamisha nini?
Lori.
Lori unapanda nao unakuja nao. Ikabidi nipande lori.
Ukakaa nyuma kule unalinda kuku.
Nikakaa pale juu. Kwanza wakanishangaa wale vijana. Wakasema wewe, mbona imekuwaje? Mbona yani kwa nini unafanya hii biashara?
Hufanani fanani na hivyo vitu.
Nikamwambia ni changamoto tu katika kutafuta maisha.
Ndio.
Lazima ufanye kitu cha kitofauti. Sasa na mimi butiki siwezi kuuza nguo wala viatu.
Sio hobi zako.
Sio hobi zangu kwa kweli.
Maana lazima ufanye kitu unachokipenda.
Nikasema acha tu. Nikasema mimi ni kitu ninachokipenda. Wakanishangaa wale wakaka. Kwa kweli walinisaidia. Wakapakiza zangu kuku, nikawa na pumba zangu nawalisha. Mimi nimekaa kule mbele nikamwambia ule tingo yule konda, tingo anaitwa Watingo. Nitakupa tip yako, wewe nichungie kuku wangu wasife.
Mpaka tufike.
Unawaangalia mpaka tu. Kweli alhamdulillah mpaka nimefika kama kufa kama kuku 14 hivi.
Kwa hiyo kabakiza 86 hivi.
Jumla na wale kule ya 10.
Nikashuka nikauza.
Kwa hiyo unapiga lori mpaka hapa.
Mpaka hapa.
Singida mpaka Dar es Salaam.
Nikamaliza, nikauza basi. Trip ya pili nikaenda, kwa nimeshapata sasa zile tipu nafanyaje unaendaje?
Unaenda unazoea.
Nikaenda na trip ya pili. Trip ya tatu nikanafanya hivyo. Baadaye watu wakanishauri, Esther utateseka mpaka lini? Kwani usitafute kijana? Kweli nikaenda naye trip ya kwanza, tukapakia.
Kijana ambaye utakuwa unaenda naye.
Alafu mimi narudi na basi, anarudi na lori.
Anakuja na kuku.
Basi nikaenda naye trip ya kwanza, tukapakia na nini na nini tukarudi. Trip ya pili akisema Esther utasafiri, ukisafiri wawili kweli ni gharama. Umeona? Mwache hawa anaenda mwenyewe. Jamani wa Tanzania, sijui tumelaaniwa na nini, Mungu atusamee.
Ushauri tena.
Yaani hapana, nikampa kweli huyo kijana namfahamu, siwezi kumtaja jina, ni kama jamaa yangu na hela fika nunua, si tumeshaenda. Mama yangu.
Akatokomea na lori lake hadi leo.
We acha tu, nililia mwenyewe chumbani. Alinipigia story, akanipa story za ajabu. Dada sijui katika kununua kuku hela zikaenda zikarudi. Yaani nililia. Nikasema Mungu nifanyaje?
Changamoto hizo zinaoenda.
Changamoto, hela ikapotea, huwezi kuambia wateja wanasubiria kuku, huwezi kuambia nimeibiwa simu.
Na wanajua kila wiki lazima ushushe kuku kutoka Singida original.
Kabisa. Basi kanipa maneno hayo, nimepata kuku wachache sana, nilipata matatizo. Na kanipa story. Hakutaka kuniibia, lakini aliniibia hela kama nusu hivi. Nikamwambia hata kama kupotea kuibiwa, si unaibiwa hela zote, zingine nilizificha huko. Yaani akanipa story. Basi nikamwambia wewe leta hawa hao waliopo.
Akazigawa.
Uliowapata.
Ya na kazini wangu anaitwa Laura, dadangu, akamwambia Esther usigombane naye. Hasira punguza hasira. Wewe mwambie leta hawa waliopo. Bora
Bora nusu shari, shari
Bora.
kuliko shari zima.
kamili.
Basi wakaja kuku. Kuanzia hapo Dina nikasema sasa ni hivi.
Mwenyewe.
Siachii mtu wote biashara yangu. Nitaenda, nitakusanya, nitapakia, nitakuja na lori mwenyewe, nitawashusha na nani yangu Bunju kule, kijana wa Bunju wa kwangu atakuja atachukua kule, kuna banda, kuna nini, atawachinja, simwachii tena mtu biashara yangu. Basi kuanzia siku hiyo basi, na nimeshazoea.
Ni wewe na malori.
Ushazoea malori.
Sana nalala kabisa, kuna kitanda kwa nyuma.
Sasa unakaa unalisha kuku wako mwenyewe.
Anampa konda ananilishia.
Kama kawa. Na sasa hivi unaweza kuleta kuku wangapi kama hivi juzi ulimerudi?
Kama juzi nimekuja na kuku 230.
We. Kabiashara kazuri haka.
Of course wakafa kuku watatu.
Katika kuku mbali.
Ya, maana Singida mpaka hapa ni mbali, lazima kuku
Hali ya hewa. So nabadilisha mazingira.
Okay, na ukiwaleta mfano sasa, maana naona kuku wako huwa wameshachinjwa, wameshaandaliwa, unafanyaje? Unawafikishia wapi? Unawatengenezaje ili mpaka aje kumfikia mteja?
Mimi nikiwaleta na kuna malori na kujaga nayo na mpaka pale wapi Mbezi pale panaitwaje, kuna malori yanapaki pale Bunju na sehemu. Kwa kuna kaploti nilinunua wakati niko Jhpiego, kashamba shamba hivi, nikajenga na kakibanda kangu kadogo pale.
Kashamba shamba hivi.
Nikaweka, nilipoanza biashara ya kuku ikabidi nitengeneze na banda la kuku moja tu, nikatengeneza na banda la kuku na ule kijana yuko pale, nikaweka na umeme na maji. Basi kwa hiyo nikishuka mimi, ule kijana anajua kabisa nashuka saa ngapi. Na kwa hiyo kuna gari ambayo inatubeba sasa hivi imeshatuzoea. Kwa ambaye kabisa siku fulani nafika, mida fulani wananisubiri. Yule kijana Anachukua kuku.
Wanachinjwa.
Anaitwa Julius, anachukua kuku, anapeleka kule site, na nimenunua kabisa mashine ya kunyonyolea. Sinyonyoi kwa mikono. Mashine ya kunyonyolea, unachemsha maji, unawaweka, unanyonyoa, unamwambia tu leo nataka kuku 30, amka saa 11, anachinja kwa sababu ni kijana wangu na namlipa. Ndo anakaa kule ananitengenezea, akimaliza anapanda zake daladala, anaweka kwenye jaba, namwambia weka kabisa na mabarafu. Anunua na mabarafu, anakuja nao. Nikamwomba kazini wangu Sweet Laura pale ni center makumbusho. Kwa hiyo naweka kwenye jaba langu. Kwa hiyo watu wanaanza kuchukulia pale.
Wanaotaka.
Hawataki vitu ambavyo sio fresh. Kwa lazima nipokee oda Siku hiyo hiyo.
Kuku wa siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo nikipokea oda labda kuku 30, mimi naweka top up labda 15. Kuna wale wanaotokezea Wa ghafla.
Wa ghafla wale. Na mimi, na mimi.
Na mimi. Esther una kuku? Hajiweka oda. Si unajua unaweza ukaamka sikio huna hela, mara umeingia mjini umepata hela fulani, ngoja hii ninunue mboga.
Nile kuku wale wa kienyeji.
Nile kuku wangu wa kienyeji kutoka kwa Esther Dalali. Kwa hiyo naweka na kwangu extra kama 15 ama 20 kutoka ukiacha oda yangu.
Okay.
Basi nikiwafikisha pale nasambazia kutokea pale.
Aha. Na kuku kama kuku hawa ambao wewe unakuwa unawaleta na unauza. Kuna changamoto zipo
Kabisa, ni nyingi kwa kweli.
za kibiashara baada ya kuwa mzigo umefika hapa. Ni zipi? Acha zile za kule sasa ambazo tayari ushatuelezea.
Changamoto za kibiashara ndio hivyo, mtu anaweza akauka oda asitokee. Yaani ndio changamoto kubwa.
Nataka watatu.
Mtu anaweza akachukua kuku akasema mbona usio kienyeji? Sasa nikasema ili yani wateja wangu wajue, yani usiwape wanasema benefit of a doubt, yani wakuamini. Kwa nikiwa kwenye basi eze photo.
Twanga photo. Sha.
Basi.
Niko na malori hapa, unamtumia picha.
Jamani, on my way to Singida napiga na basi langu kwa cha. Natuma Instagram, natuma Facebook kwenye mitandao ya kijamii. Nikifika zangu kule Singida nakusanya kuku eze photo. Kwa cha.
Hadi kijijini unapiga kabisa zile.
Natuma pia. Kila sehemu.
Wamuone kweli yuko na kuku wale wanaokimbizwa.
Kwamba yupo.
Kule kule unajua, ili watu wakuamini, watu watakuaminije?
Majogoo yale.
Mjini mambo mengi. Mtu anaweza akajua unaingia sokoni unachukua kuku machotara. Umeona?
Unauza.
Sasa na kuna picha niliyokuonyesha hapa. Siku mbili hizi nataka nitume kabisa na sehemu unaolala ukifika kule. Una malazi unaopata kule kijijini ni hayo. Umeona changamoto nyingine nazo ni hizi.
Mimi nimepaona, amenionyesha picha. Balaa. Kama Sister Du huwezi.
Kisema sinema tu. Huwezi.
Kama Sister Du bora uendelee kuuza botiki. Huwezi.
Bwana wewe.
Hadi mende wanapita vitandani hivi unawaona live.
Alafu mende hawakuogopi wala nini yani. Sio kwamba kuna kifaa hapa kimefika hapa labda tukikwepe.
Mende wanakimbizana wale wadudu wadudu, yani hapaeleweki yani. Muonyeshe Swebe, Swebe anafikiri mimi najazia chumvi.
Halo.
Kama umeshazoea udadadu, uwezi kuthubutu.
Hii biashara kweli.
Na kama wewe mtoto wa kiume umezoea kubeba pochi za wanawake tu wasindikize sindikize, huwezi.
Endelea kubeba pochi. Uwezi kwa kweli.
Rudi hivi.
Maana hapo tu ukiona mende unakimbia, unataka kuvunja mguu.
Lakini ndio biashara Dina, mwanzo mgumu na malengo makubwa zaidi ya haya. Sintaenda Singida miaka yote kwa kuanzia ni hivi.
Ndio. Mimi nimefurahi kwamba umeanza na kuku 100 mpaka sasa hivi umefika unaleta kuku 250, si ndio?
Umeona? Ya.
Na wanachukua muda gani ukishawaleta wanaisha?
Wiki.
Wiki wote wanaisha.
Wiki wanaisha.
Kwa wiki ijayo unaenda tena Singida.
Basi biashara imenoga.
Yaani hapa naondoka Jumapili.
Yaani wewe kila wiki ni Singida.
Nitafanyaje mama yangu, shoga yangu? Ndio kula hiyo. Kama wewe kila wiki FM.
Singidare.
Kila siku FM.
Kweli wewe mwanamke wa shoka.
Singidare.
Yaani unajua ninachoongelea ni ile usafiri wa kwamba kila wiki lazima usafiri nje mkoa, tena vijijini, na usafiri ni malori. Utoke na lori kule mpaka hapa. Unajua lazima uwe mwanamke wa shoka kweli kweli.
Hiyo nyumba mimi najiuliza ndio nyumba zile special za kufikia wageni. Hiyo.
Si vijijini, ni guest
Hiyo ni guest kule vijijini.
Ni guest
hizo.
We!
kijijini.
Na unalipia shilingi ngapi hiyo guest?
7,000 chifu.
7,000.
Kwa siku. Du.
Hakuna yale maji yetu ya kutiririka yale yako
We acha baba.
maji ya mkono hayo.
Sasa acha kabisa.
Na baridi na kule wapo unakuwaga na baridi inakuwaje?
We acha.
Naendaga na tochi zangu, silali giza.
Na hapana umeme hapo.
Ya, hapana umeme.
Umeme hamna?
Hamna, kwaona nanunua nani zile za sola, nikifika kule nazichaji kabisa, kwa mimi nalala usiku kucha mwanga.
Ehe. Ai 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 ai.
Kwa siogopi. Kwa lakini nimeshazoea.
Da, ndio maisha lakini.
Okay.
Taratibu, lazima uwe na mwanzo, si ndio?
Yes.
Historia ipo. Hamna tajiri ambaye ana historia.
Na wote waliofanikiwa hawakuanza ghafla wakaukuta utajiri. Labda kama umerithi.
Kweli. Kweli.
Exactly.
Lakini hata yule aliyoanzisha ule urithi kabla hujakufikia alipigika, alipitia njia ngumu sana
Ali haso.
Kabisa.
mpaka akaweza kuyafikia mafanikio. Tutakuwa na maswali kadha wa kadha kutoka mtaani kwa wale watu ambao wananunua kuku kutoka kwako na kutoka studio vile vile kupitia 0712461182 kwa yule ambaye anataka kujua chochote.
Karibu.
Ni hapa hapa katika Uhondo tukiwa na mwanamke wa shoka, Bibie Esther. Kweli wewe ni mwanamke wa shoka. Mimi binafsi hizo shughuli sio kama ningeziweza.
Eh?
Labda ningeziweza. Chia body, unaambiwa back it up, back it up.
Eh.
Unaachia body alafu inakuwa ni uhondo tu.
Maisha yaendelee tu, achia bodi.
Tupo na Esther Dalali, mwanamke wa nguvu, mwanamke wa shoka, mwanamke ambaye anapambana ili kujenga maisha yake mwenyewe, ili kujenga nini. Lakini je Timba kushu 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 nini?
Timba vipi? Baba, au ndo mida hii? Hali ya hewa nayo. Timba sina baba wa familia. Sasa anaona kama anachelewa labda anataka kuwahi familia yake nyumbani.
Nasikia kushu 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 kitu gani? Wimbo naona ushaisha. Nasikia kushu kushu kushu. We Timba wewe. Mami, tumalizie malizie.
Niambie.
Uhondo wa leo ulikuwa na wewe na tunashukuru, tunafurahi umekuja kushare na sisi harakati zako.
Karibu. Na mimi na asanteni kwa kunikaribisha.
Unajua wapo wanawake wengi sana ambao wanatamani kuwa na kitu fulani wanachokifanya ambacho kinawatambulisha mjini hapa.
Yeah.
Hata akikaa kujidai anajidai kama mtu mwenye title fulani ambayo inamfanya iwe na manufaa na faida kwake.
Yeah. Kweli.
Umeona eh?
Kweli.
Mimi sijui mama nini, mama mama nini. Kila mtu ana kitu chake. Huyu ni mwimbaji, huyu ni mwigizaji, huyu ni mama muuza vitumbua, huyu mama mkanga samaki, huyu muuza nguo, huyu mapochi, huyu anasuka.
Wapo wengi hao. Wapo wengi.
Umeona eh? Lakini huyu
Kuna hadi kuna gwiji la umbea.
Hivi
Yaani anajisifia ni mimi ndo mbea original Tanzania nzima. We vipi shughuli yangu mimi kukaa barazani tu kusema watu.
umeona eh? Na anaona ni sifa.
Sasa kwa kisifa lakini na pia wanamheshimu.
Sifa za kijinga mimi naitaga hizo.
Za kijinga wakati zinampa jina mjini hapa.
Kuna kupata jina na kuna kupata pesa.
Watu waangalie, wanaangalia idadi ya wangapi wanamtambua.
Lakini ni kweli, sibishi sana kwa sababu ni kweli. Sasa hebu tuangalie nani anataka kujua nini kutoka kwako.
Karibu di.
Kuku wako huo umewaweka katika range ya shilingi ngapi ngapi ngapi?
Kuku wangu mitetea ni 16,000, majogoo 17,000 na kuendelea.
Mtetea wale wa
Majike
Vicheba vile, vicheba.
majike yale 16, 17.
wale.
Alafu wanakuwa wakubwa, wameshiba na unajua kuchagua mikuku.
Wakubwa na wanaita kusoti na soti.
Ukifika huku unawapima kilo.
Kwa kweli ni challenge, nitaandika hapa, itabidi ninunue mzani niwe nawapima.
Maana lazima kweli umpime, uuze kwa kilo, yani huyu ni kilo 5, huyu kilo 3, huyu kilo 2.
Uwauze kwa kilo sasa.
Asante kwa kweli unaona sasa.
Andika hapo mzani.
Biashara tena.
Ndio maana nikuja na dari na pene, kuna vitu unaweza ukajifunza.
Umeona? Afu ukiwa unafanya hizi shughuli lazima uwe na kitabu, kidari na peni yako, unakuwa kila wakati una note vitu. Kuna mahali unaweza ukakaa ukaona kitu ukaona hichi kama ni kitu cha kufanyia kazi, unaandika.
Ngoja kibaki kwenye kumbukumbu kwanza hichi.
Kwa sababu kichwa kinaingiza vitu vingi, vingine vinavijidilitisha vyenyewe huko, unasahau.
Sana. Maneno ya kanga kama unakumbuka. Mali bila daftari hupotea bila UHONDO, bila
Bila habari.
Bila habari.
habari.
Uhondo umekukaa jamani.
Umeona sasa?
UHONDO.
Umekukaa.
Hebu tusikie wanakuulizaje.
Naitwa James, niko maeneo ya Ubungo External. Swali langu kwa hiyo dada mwanamke wa Shoka aliamua nini ama aliwaza kitu gani mpaka akaamua kuingia kwenye biashara ya kuuza kuku? Na aliyakuwa hususan hapa mjini wanawake wengi wanapenda biashara ya nguo na biashara zinginezo ndogo ndogo za kawaida. Je, kwa upande wake ni kitu gani hasa kilichomsukumia kuingia kufanya biashara kama hiyo?
Esther, mjibu kaka James.
Asante kaka James, kwa kweli kitu kilichonifanya kuamua kufanya hii biashara, kwanza kabisa nilitaka kufanya biashara ambayo ni ya chakula, na pili ni biashara ambayo inatumika kila siku, na tatu, kama James ulikuwa unanisikiliza, nilikuwa nataka kufanya biashara ambayo vile vile nitasaidia kiafya, yani katika jamii.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu kama umenisikia vizuri kaka James, mimi ni mtu wa afya. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukua mule mule ndani ili nisitoke.
Usitoke.
Basi kwa hiyo nikapambana na hiyo biashara ya kuku. Nikaona kitu gani cha kufanya? Nilikuwa napata mimi mwenyewe changamoto kupata kuku wa kienyeji, kasema ngoja mimi nifanye hii, nijisaidie mimi, nisaidie na wengine.
Ina maana kwamba wakati mwingine unapotaka kupata wazo la biashara, angalia changamoto ulionayo wewe.
Unazozipata we mwenyewe kwanza.
Ehe. Alafu zitafutie suluhisho.
Suluhisho.
Kabisa.
Katika suluhisho utakuwa umefanya biashara na umeleta suluhisho.
Kabisa.
Yes.
Naitwa Eliza nakaa Magomeni Kagera. Mimi swali langu kwa mwanamke Shopa kwa studio, anajigawa vipi muda wa kukaa na familia yake na kusafiri nje ya mkoa kwenda kufuata biashara? Na je, katika biashara yake watu wanaofanya nao biashara ni wanaume au ni wanawake zaidi?
Haya.
Asante Bi nani?
Eliza.
Bi Eliza, asante.
Eliza huyo.
Bi Eliza, kwanza kabisa mimi ni single girl, sina mtoto, sina mume, niko kama mimi.
Singogelo.
Mimi hapa ndo natarajia mimi.
Kwa hiyo sina changamoto zozote. Nikiondoka niko kama mimi, nafunga, naenda kwangu. Kwa hiyo hapo sina changamoto.
Unaofanya nao biashara zaidi?
Inafanya. Na ninaofanya nao biashara zaidi ni wote, wanaume na wanawake. Kule ninakonunua, nanunua kwa wanaume na kwa wanawake.
Yeah.
Nikirudi kuuza, nauza kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa hiyo nafanya biashara kwa wote.
Okay.
Kwa sababu kuku analiwa na kila mtu.
Yeah. Ndio. Na ukienda kule vijijini wote wanafuga wanawake.
Na wote wana wafugaji, wanaume na wanawake.
Yeah.
Na kwa mkoa kama wa Singida, unajua kwa mfano mikoa mingine kuna zao kuu. Mfano ukienda kule kwetu Unyamwezini pamba.
Pamba.
Ukienda huku Kagera sijui kuna kahawa, sijui kuna ndizi, sijui kuna nini.
Ndio, senene.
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 Ukienda sasa Singida, bwana Singida ni kuku.
Ni kuku tu.
Kuku wa kienyeji.
Kuku tu.
Make mpaka watu mimi nikawa nawauliza wamama, wanasema si ndo tumesomeshea watoto. Tumejenga nyumba zao kwa kutumia kuku.
Kuku ndio.
Na kuna miradi kabisa wa Norway wameenda kule wanahamasisha wanawake kufuga, wanakupa mtaji.
Kufuga. Mtaji.
Unataka kuku ngapi? Labda 30, wanakupa hela, unaanza kufuga. Alafu baada hapo wanakuwa wanakufuatilia, unaendeleaje, biashara ikoje, changamoto. Ipo hiyo miradi Singida huko vijijini.
Kwa kuku haswa.
Hata huyu mama wa rafiki yangu na yuko kwenye huo mradi. Amepewa hela na Wanorway, kuna mradi wa kusaidia wanawake.
Asante.
Sasa wanawake wa Singida wanasaidiwaje? Wengi ni wafugaji wa kuku na wanalima, wafugaji wa kuku na walima alizeti.
Ufugaji wa kuku na Ni kweli kule alizeti ni nyingi sana.
Naitwa Elini Kiweru, niko maeneo ya Ubungo hapa. Swali langu kwa dada hapo studio, yeye ni mfanyabiashara anafuata huko Singida na anatumia usafiri wa malori kufanya biashara yake. Je, ni changamoto gani anazipata kama mtoto wa kike?
Changamoto za kikeni sasa.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kwa kweli kwenye malori changamoto ni nyingi, ila unasali na kumuomba Mungu. Kwanza unaweza ukapata kwenye lori mwanamke mwenyewe wanaume watano.
Du.
Unapiga tu ishara msalaba, unaambia Mungu niangalie.
Maana wachelewe kukugeukia.
Maanake mimi ni mtafutaji,
Akai kuliharibu gari tena polini tena.
Kulala njiani kupo. Kuna lori unaweza ukapata kwamba unalala njiani, lakini sasa hivi nimeshapata malori ambayo yanaenda direct, hawasimami. Mwanzo ulikuwa mgumu kidogo. Kadiri inavyozidi kuendelea changamoto zinapungua kwa sababu si umeshaingia kwenye biashara.
Shazoea.
Lakini kama mtoto wa kike na mrembo kama mie, changamoto lazima uzipate.
Ndio.
Wanaanza kukuangalia angalia.
Lazima jamani, nimekamilika, si ndio?
Wanafanya kwa hiyo unapiga jinzi zako mbili ili hata gari jinzi mbili hivi hata wakiliharibu gari njiani na kwa fresh tu kwamba
Piga tracksuit. Hamna chochote kitakachotokea. Unaifunika na damu takatifu ya Yesu tu basi.
Mwae bwana unafunikika sasa.
Basi.
Ai ai ai.
Haki ya Mungu.
Hatari. Labda zile ukipata haja hivi barabarani wanasimama.
Wanasimamisha, ni wastaarabu.
Mm.
Lakini mimi niwaambieni kitu kingine bwana.
Mm.
Tanzania tumebarikiwa na kitu kimoja.
Ndio.
Mm.
Amani.
Mm.
Kwa kweli hata wanaume wa Kitanzania wana amani.
Eh.
Kwanza waliniheshimu sana. Wakasema dada, yani umejitosa kweli kweli. Da!
Na wamesha kuzoea.
Yani dada hongera. Kwa hiyo wameshanizoea, kwa akiniona wanasema na simu kabisa tuna namba.
Ah, wenyewe wanakuita jembe pengine.
Napita upo, nipo, nakuchukua dadangu. Kwa hiyo yani kwanza wananilinda wao wenyewe. Mimi nadhani Tanzania mambo ya kufanyiana ubaya
Okay.
Hayajafika bado.
bado.
Yapo lakini hujakutana na wabaya.
Lakini sio labda.
Eh, eh.
Mhm.
Na Mungu aninusuru jamani.
Ya, kumbe leo hawapo hao watu hao masteringi hao au masteringi juja hao.
Wabaya wapo, sema tu hajakutana nao eh.
Mungu.
Naitwa Mama Rehema, mi ni mjasiriamali. Sasa nilikuwa nataka kumuuliza dada yangu hapo studio, yeye hizo biashara zake za kuku anafanya kwenye mitandao ya kijamii au kwa watu wale maarufu anaojuana nao. Je, kwa sisi watu wa kawaida tunapataje ambao tujui hiyo mitandao?
Mhm.
Bi Rehema, swali lako ni zuri sana. Kwa nyinyi watu wa kawaida kweli, biashara yangu nafanya sana kwenye mitandao. Na ndio maana tukakutana na dada Dina, nikaamua nijitangaze, hata nikutane na nyie watu ambao hamko mitandaoni.
Mm.
Nitatoa hapa namba yangu ya simu.
Toa mpe.
Namba yangu ya simu dada Rehema ni 0767 59 60 66, 0767 59 60 66.
Mm.
Kwa wale watu ambao wako mitandaoni, ninaomba mnitumie message za kawaida, sio WhatsApp.
Mm.
Message ya kawaida. Uweke oda, mimi fulani fulani na fulani, nataka kuku fulani, niko sehemu fulani.
Mm.
Delivery ipo.
Mm.
Utafikishiwa mzigo wako mpaka ulipo na bodaboda, anakaa wapi.
Mkishaongea ukajua anakaa wapi. Okay.
Kwa hiyo msijali, hata mlioko mbali vile vile kuku atawafikia akiwa amesafishwa, ametengenezwa na nina package vile vile, hata kwa watu wa maofisini na wateja wengi wa maofisini.
Mm.
So unajua mtu akija ofisini kama wewe Dina hapo anataka uondoke na kuku wako, akapikwe tu moja kwa moja.
Mm. Akapikwe tu moja kwa moja.
Kwa hiyo unatakiwa uwe kwenye package nzuri, amefungwa, asivuje maji, asifanye nini.
Asivuje vuje.
Kwa hiyo package zipo kwa
Mm.
Na miguu yake anapata kabisa miguu yake.
hata watu wa maofisini. Ukihitaji miguu unapata, lakini inatoa firigisi.
Eh.
Firigisi unaipata, kuku na firigisi, ila miguu, kichwa na utumbo unataka.
Okay. Ukitaka
Ila ukitaka, kuna watu wanaambia kabisa, mi napenda kichwa cha kuku, ukichemsha kina supu nzuri
Eh,
na miguu unawapa.
na miguu, basi nampa.
Haya, Eliudi anauliza, Eliudi Samuel, kama ikitokea unataka kuanzisha familia biashara utaacha?
Ikitokea na nataka kuanzisha familia, kaka Eliudi, biashara siwezi kuacha. Mpaka hapa nilipofika nimeshapata network kubwa,
Mm.
eh.
na malengo yangu kwa baadaye, Dina na
Mm.
Swebe huyo.
Swebe, ni kuwa na kufuga hapa Dar.
Mm.
Wanaita ile free range chicken nani campus.
Mm.
Nimeshaanza kuandaa mabanda kidogo kidogo.
Okay.
Yaani nimeshaanza kutengeneza. Nitapanda tena.
Sawa sawa, safi.
Esther, muda wetu unaishia na tunashukuru
Safi.
Asante.
sana kwa uwepo wako hapa.
Na mimi nawashukuru sana, nimefurahi
Kwa wanawake ambao wangependa kufanya kitu kama hiki, una mawazo ya kuanzisha biashara, unaweza kupata picha, unaweza kufanya nini kwa yule ambaye amekusikiliza? Kama una interest, unajua kufanya hichi kitu lazima uwe unakipenda.
Eh.
sana. Lazima unapenda, na kitu chochote ukitaka kufanya kipende kwanza.
Mimi naitwa Dina Marios.